Okay, fine. Maji yaisha. Oh!
Aha, can you pin the location?
Wewe unaona nguo zinaingia na unataka uingie. Mani. Mani. Shuka, shuka.
Ma.
Yes. Twende. Okay, tunaenda. Good morning. Tumeamka. And leo the plan is tunaenda clinic. Nampeleka Imani clinic. Nataka aende clinic na pia aonane na I don't know kama nitaweza kufanya vyote hivi kwa pamoja. Nataka aende clinic na aonane na pediatrics, na daktari wa watoto, kwa sababu ana kama anajikuna, I think angekuwa nyudamu yenyewe. So na pia amepata mafua. Mafua yake najua ilikuwa yapata. Nitafuta mwenyewe. My line. What? Huyu aeleweki anataka, unataka nini? What do you want? What do you want? Nataka aji. Huyo aji nimempa. Kanywa, kwani umemaliza maji? Chika. Anataka ndizi, ndizi ni ya baridi iko kwenye friji. Nini? Money really? What do you want? Nani? Sema Imani. Sema wewe ni mtoto Mani. Sema wewe mkaka Mani. Naonyesha watu how to drink water.
E.
Yeah. The water is so delicious. Imani, sasa unafanya nini? Yo? Can you kutulia mama anaosha vyombo? Okay, nilikuwa simu ilikuwa imekatika, nilikuwa naongea na customer. And I have nilikuwa nataka delivery, nilikuwa naitaka around 3, saa 9 mchana. And I don't know kama ningekuwa nimesharudi by saa 9 mchana. Thank God nimemconvince achukue saa hivi, delivery iondoke saa hivi. So that nisiwe stress nikiwa kwa hospitali. Maana you know the mambo ya hospitali. Unaweza ukafika hapo mambo yakawa, yani hospitali sio sehemu unaenda unaanza kuwa na ratiba zingine. Na niko na mtoto. Mani. Hi Mani. Ma hi mama. Na huyu pia anakohoa, ana mafua. Ai. Hi Mani. So let me pack the order. Nikisha pack hiyo order nifunge, then nimwite nani aliyo boda. Huyo rider anaonifanyaga deliveries. Hey baba. Unataka ushuke? Haya, nenda kwa mwangalie baba wangu. Nenda kwa ready. No, unataka nikubebe? Nje basi nimalizie sufuria. Okay, then kwa chupa ninaekea maji yetu ya kunywa. Okay. Napeleka delivery. Okay, let's go. Tupeleke Sam. Twende. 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 Tumpeleke Sam delivery yake.
Semaje?
Hiyo inaenda na nilio Parklands. Ah, huyo hajui Kiswahili ndugu yangu.
Sasa mimi kizungu inani
Sasa tutafanyaje? Fanya biashara hapo. Hajui Kiswahili huyo. Kizungu kama ya kupiga chenga leo utachagua kizungu ama hela.
Piga tena. Kuja tuende.
Wewe haipatikani.
Imezima. Aha, can you pin the location?
Hiyo ya Gideon haina WhatsApp yako. Kwa WhatsApp itaenda kwa Gideon.
Hiyo ina WhatsApp. Yaani
Yes baby. Yes.
Twende zetu ndani. Tumwachie Samu apambane na English. See, mama, mama. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and Imani, eh, eh, Imani, eh, eh, kaka. Guy, you want more? Tukachukue sufuria. Okay, fine. Aje Aisha. Oh, more. Aje, no, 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 no. It's no time for boob. My son loves uji. Uji uko, yeah, that ni mwingi jamani. Eh. Na nilikuwa na mimi nakunywa hapa hapa. But amenionyesha kwamba no mama, this uji is just for me. Ah, ndo umemaliza umeniachia one spoon. I should be grateful. Si ndio? What else? Imani, umalize uji libakuli utake manyonyo. Bibi Nana alisemaje? Nana. Nikimuitaga hivyo. Leo ni bibi kijana Odo, mamdogo Aziza. And then nikimuita hivyo sakini naye anaita Nana. Anamuita. Kula amemaliza anashushia bakuli zima. I think anataka kulala. This is his time ya ku go back to sleep. Sema akilala it will help me. Nitaenda nina nguo hapa, nitaenda kuzianika haraka, alafu the clinic kama the hospital we go it's not far. Kwa hiyo na sio kwamba iko crowded sana, labda it's not that much, hata kama ndio. Yeah. So akilala ngoja nimweke to sleep. Akilala nianike nguo, nataka nisafishe pia the bathroom. Nguo zingine niziweke kwenye machine. Huyu yuko grumpy, anataka kulala. Hey guys, tumemaliza. Nimeshamaliza kuanika nguo. Yeah, kwa hiyo narudi zetu, bado kama loads mbili. Nataka nisafishe the bathroom. At least maneno. Then nioge. Nioge tunasafisha the bathroom. Ili Imani nikiamka ndio niko ready. Nimtolee na nguo zake. Nimeshatoka, nataka niende haraka kwenda niende bafuni. I will clean the bathroom then ndo nioge. Alafu also I wanted nimpikie Imani uji. Yaani huku kuna uji kwa sababu uji ulikuwa umeshaisha. Yaani there must be uji in this house. Both me na yeye wote tunakunywa uji. Anyways, nimefanya blunder. The customer, yule mteja alikuwa anataka sambusa za chicken 30, za beef 10. Nimeweka beef 25, 25, alafu na hiyo 10. Beef nimefanya vice versa. Nimefanya vice versa, kwa hiyo imebidi nimempigia rider, nikamwambia, nilikuwa nampigia ili arudi. Lakini yaani after muda mrefu nimekuja kugundua yani maana ameshakunywa uji, ameshalala. Tuko kitandani kwa Imani. Na mlaza ameshalala ndo nimegundua. Nime tu sijui hata kitu gani kimekuja. I've never done that. I have never mixed an order. But today imetokea and I feel so bad kwa ajili ya huyo mteja. But what if hapendi beef? What if hapendi beef? Although alichukua beef, alikuwa anataka beef 10. Sasa mimi nimemwekea beef 25, chicken 10. Ngoja nimwandikie kwanza, nataka niandike message nimwandikie hela ya kupay kwa sababu box nilikuwa nimeandika pale total. Sasa inabidi nipunguze. Inapungua kama 250 inapungua. Kwa hiyo I have to write, nimwandikie kwenye message and then nadhani akilipa atanicall, akinicall nimwambie. Mwambie pia I'm sorry. I hope ataelewa. Yeah. Mashine bado haijamaliza. Subiri hapo nje.
Imani. Toka. Toa mkono bwana, subiri. Ngoja, je sana subiri unajua. Na wewe uko hapo una play games. Kiki mkono kako ni kibane hapa. Kuongeza speed. Haya. After hivi my machine iko na child lock, kwa hiyo hawezi kufungua tena. Nikishaiwasha tu ina lock. Mbona the lock is here. Kwa hiyo yeye Imani hawezi kuifungua. Hawezi tena kuifungua. So let's go hapo Jose atakuwa amenuna.
Okay.
We are done. Imani is also done. Imagine machine iko ina hizi 4 seconds, 4 seconds nakuwa a little bit longer kidogo, ni kama 5 minutes. And I want nistopishe nizitoe ili niweke zingine tu ili niweze kuacha nguo zikiendelea. Hapa sasa hivi inakamua, kwa hiyo imeshamaliza kufua, inakamua tu, na inavyokamuaga inakamuaga kabisa kabisa, inakuwa kama nguo zimekauka. Hii ndio nataka nitoe, imeshafika 3. Labda nilifikia mbele, nisubiri, imeshafika 3. Ya, nataka nitoe.
Ma.
Yes. Twende. Imani. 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 Yes. Hi. Yana yupo hapa.
Yeah.
Yana yupo.
Baby. B. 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 B.
Poop. Hi. Shuka, shuka. Imani. Hi. Yes. Yes. Twende, twende. Yes, nakupikia uji wako. Yes, baba. What's up? Eh? Tuna nini? Mi Okay, uji wake hapa. Umeona uji wa Imani? Niwashe flash. Najitahidi kwa sababu hivyo mnavyomuona mwenyewe hataki, yani maziwa hivi hivi no. Ana hata yogurt sio mpenzi sana. Yes, ndizi. What do you want? Nini? Unataka nini? Eh? Unataka nini? Eti Begu anasema nini? Nyonyo. Anyways, jamani, kwa tunakula ubuyu muda. Ngoja tunani. Ngoja ni nataka niende nikamlaze huyu. Ngeye akaenda kulala. No, no. No, no. Maziwa ya ng'ombe hutaki. Unataka no, Imani utaamka vibaya. Stop these games. Eh? Mabuyu mpaka up. Yes. Yes. Stand up basi. Up. Stand up. Up. Huyu hapendi maziwa.
Pam pam.
Na hapa yuko analilia ya kwangu, ya ng'ombe hataki.
Hii.
Waambie watu tumetoka clinic. Tumeshatoka clinic.
Imani amepewa vitamin A na deworming na hiyo dawa minyoo. Alafu wakaniambia kwamba alitakiwa apewe hiyo vitamin A na hiyo dewormer on alipokuwa 1 year. Sikuendaga clinic 1 year kamili, yani 12 months. Lakini sasa nilipokuwa nimeenda sasa hivi nikawaambia 15 months, wakasema hamna, yani hahitaji anything, ni kupima weight na height. Nikawaambia kwamba huyu anajikuna alafu kama ameota vishilingi, ndio akasema mara mwisho, ndio nikamwambia hiyo deworming ya 1 year hakufanya. Anyway, I never knew. So ndio akamnanilio sasa, ndio akasema okay, right now watampa, and then 6 months, nikacalculate 6 months from hii 15 months atapewa tena deworming, and then akiwa 18 months, ni 18, I hope ni 18, tutaenda for measles. Nikawaambia measles alifanyiwa, alipewaga hiyo chanjo alivyokuwa 9 nadhani after, akaniambia yes. Hivyo vimeno vimekuwa so cute kufanya hivyo. So akiwa 6 months from now atapewa, nitaandika kwenye nani wake, atapewa tena hiyo ya minyoo, and then akiwa 18 atapatiwa measles tena. Yeah, hizo ndo chanjo ambazo wameniambia, hizo ndo nanilio ambayo atafanyiwa. Anyways, nimechoka, nataka nipumzike kidogo and then niende nikamalizie kuanika nguo na zile ambazo nilikuwa nimeziweka hapa sijaondoka nizianue. Until then, where is your favorite boy? Hey guys, mambo. Leo ni the end of this week, ni Jumapili and na film, yani napika chakula chetu cha nyumbani cha usiku ambao tunakula papa leo. Let me show you. See? Papa hawa hapa. Tunakula papa leo pamoja na ugali wa muhogo uliochanganywa na wimbi. Okay, that's what we are having. And pia I want to show you my kitchen is clean. My kitchen is spotless. Hapo tu hiyo ni sufuria ambayo nataka nichemshie papa, kabla sijamosha. And yeah, kuna mboga ya majani pia, Mungu wangu, nataka nipike kwa nimesahau. Anyways, that's it. Ngoja nipike nikimaliza, since hii video mtaiona. Yeah, mtaiona I think after, before hii mtakuwa mmeshaiona hiyo, by now mtakuwa mmeshaiona recipe ya kupika papa. So ngoja tu nipike haraka ili ni hiyo then we talk. I wanted to talk but sikumbuka tena nilikuwa nataka niwaambie ni nini. But nitakumbuka. Nimemaliza, in short nimemaliza, bado ugali. Yo, yani kile kabisa. Maji ya ugali anze kupata moto. Ya maji ya ugali hapa pembeni. Tayari nimeweka tu nazi hapo, unaona? Hey guys, kama mnavyoona nimeshamaliza kupika na sasa hivi tunaenda kula na ugali wetu mmeona. Yeah, unga ni huu hapa. Unga niliotumia ni huu, umechanganya wimbi pamoja na makatuni imani. Umechanganya wimbi pamoja na muhogo. Huu hapa. Focus. Yes, wimbi pamoja na muhogo unakuwa hivi.
Yeah. Na nywele yetu umeiona hiyo hapo ishapakua. And yeah, kwa hiyo thank you, asanteni sana kwa kuangalia, and I'll see you next week weekly vlog. Ciao babes. Jamani, mbona unamzimia?
Baby shark, do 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 do, baby shark.
Ambia watu bye.